Mambo vipi wadau, shukrani kwa kuwa na sisi na kuendelea kutupa sapoti. Karibuni tena tuendelee kupeana stori za tauni kama zinavyoendelea kuleta update kwenye social media zetu. Nyingine kubwa bwana na ya moto ambayo imetrendi sana kwa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii inamhusu star wa mziki barani Afrika Diamond Platnumz ambaye ametajwa katika orodha ya wanamziki watakao perform ama kutumbuiza kwenye tamasha la Essence Festival of Culture. Aha, nadhani umeelewa. Ata Diamond Platnumz atakuwa anajumuika na mastaa wengine wakubwa duniani wakiwemo John Legend, Bruno Mars, Nas, The Real Swizz, Damian Marley na wengineo wengi. Tamasha hilo bana litaunganisha wasanii mbalimbali kutoka mabara tofauti tofauti, na kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 25 litafanyika kwa mfumo wa virtual concert, yani kutazamwa kupitia kwenye TV na mitandao. Na kwa mujibu wa Rachel Dennis ambaye ni mwenyekiti wa tamasha hilo, amesema kuwa mapato ya mwaka huu yanahitajika zaidi kusaidia jamii ya watu weusi na harakati za Black Lives Matter. Tamasha hilo limepangwa kufanyika kwa muda wa wiki mbili na litaanza Juni tarehe 25 mpaka tarehe 28 kisha kumalizika Julai 2 mpaka 6. Unaweza ukaimagine Diamond Platnumz amejipanga kiasi gani. Tunafahamu kabisa vile ambavyo Diamond Platnumz anakuwaga wa moto kwenye masuala mazima ya performance. Ni mtu ambaye amejizorea umaarufu mkubwa sana kupitia performance zake, na daily amekuwa akiendelea kutufanya wabongo tuwe proud na kujisifu sana kwa sababu ya vitu vizuri vingi ambavyo ameendelea kuvifanya hasa hasa kwenye tasnia ya mziki hapa kwetu Bongo. Kiufupi, Diamond Platnumz anatupresent vizuri sana linapokuja swala zima la mziki, hilo halipingiki na halina ubishi. Tumeshaona mara nyingi vile ambavyo amekuwa akifanya, performance zake zimekuwa za kitofauti sana. Amekuwa akifanya vitu vingi vya kitofauti na ambavyo vinatufanya sisi tuwe proud, na mara kadhaa pia tuseme vitu vingi vizuri kumhusu Diamond Platnumz. That's why hata mataifa wamekuwa wakimuona na ameweza kuwa listed katika bonge moja la show ambalo pia atatupresent vizuri. Tunaamini hatotuangusha kwa sababu always amekuwa ni mtu wa kufanya vitu vya kitofauti sana na ambavyo vimekuwa vikitengeneza headline kama zote. Niwakumbushe tu juzi kati tu alitoka kuacha watu hoi bitabani baada ya kufanya bonge moja la show la kimataifa ambalo liliacha historia katika mziki wa Bongo Flava, na of course tuliona vile mataifa mbalimbali waliweza kutoa pongezi kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikifanya na wakamsifu kwamba ni one of the best artists in Africa ambaye anajua sana kupromoti kazi zake, kufanya kazi zake na vile vile hafeli kwenye performance, huku pia akitajwa kwamba ile ndo siri ya mafanikio yake, na always amekuwa akijitahidi sana kuwa active sana kwenye kila kitu ambacho anakifanya. That's why wengi wanasema Diamond Platnumz hawezi kushuka kimziki hata iwe vipi, kwa sababu always huwa anakuwa na creativity ama ana hustle kama vile ndo anaanza mziki, tofauti na mastaa wengine baada ya kupata majina hulegea kidogo, hulegeza nati na kufanya vitu vya kitofauti. Lakini kwa Diamond Platnumz kwa miaka 10 ambayo tumemfahamu kwenye game ya mziki, amekuwa kila siku anatafuta namna ya kuimprove na kufanya vitu vingi vipya vya kitofauti ambavyo pia vimekuwa vikiendelea kumfanya azidi kuongeza ustaa na jina lake lizidi kukaa on top na kuendelea kutufanya sisi wabongo kama wabongo tuzidi kuwa proud na vitu kama hivyo. Hata tukiangalia YouTube channel yake saizi ni moja kati ya YouTube channel ambazo zinatizamwa zaidi hapa barani Afrika. Means sio Afrika tu wanamwelewa, hata huko mambele wameona kile anachokifanya, ndio maana anaanza kupata mashavu makubwa kama ambayo ameendelea kuyapata. Mind you, Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kabisa barani Afrika kufikisha views zaidi ya bilioni 1 kupitia YouTube channel yake. Ni kitu kikubwa hiki na tunapaswa kujivunia na sio kuponda. Of course tunajuana sisi wabongo hapa kwetu nyumbani tunapenda sana kucrush kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, na maybe kwa sababu ya ile family background yake ambayo tunafahamu ni watu wa makikikiki hivi, na daily wamekuwa wakitengeneza headlines za hapa na pale, lakini pia hivi vimaneno maneno ambavyo vimekuwa vikitengenezwa kwa social media, it's because maybe wao pia ni watu ambao wanapenda sana kuwa na mitizamo negative kwa wasanii wengine, lakini pia ni watu ambao wanarusha mashedi sana, mavijembe kama yote kwa wasanii wengine. Ndio maana pia hii mitizamo negative inakuwepo sana kwenye swala zima la mziki wetu, na wengi wanasema kitendo cha Diamond Platnumz kuwa anakuwa active kuliko wasanii wengine ndo kinatufanya hapa Bongo mziki wetu kuwa unakuwa wa kimataifa, ambao unapelekwa kimataifa na mtu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz, huku wasanii wengine wakionekana kama hawaonekani hivi. So wengine pia wanajitahidi kufanya miziki ya kimataifa na waweze kufika hizo levels, lakini Diamond Platnumz always ameng'ang'ania kushika namba moja kwenye kufanya mziki mzuri, na hivyo kuendelea kutufanya sisi tuendelee kuwa proud zaidi. Kwa mara nyingine bana, amepata mashavu ya kuwa kwenye stage moja kabisa na mastaa wakubwa akina Bruno Mars, akina Fran hao. Can you imagine? Tunavyomjua Diamond Platnumz hawezi akaliacha hili swala lipite kizembezembe. Tunajua na tunadhani na tunaamini pia kwamba atakuwa anajiandaa vizuri sana kuhakikisha kile atakachokwenda kukifanya kinakuwa kizuri, cha levels na cha kimataifa sana. Of course hajawahi kutuangusha kwenye swala zima la kufanya maajabu, hasa hasa anapokuwa stejini, na tunaamini baada ya hiki ambacho atakifanya ni wazi na dhahiri kabisa Diamond Platnumz atapata kolabo na baadhi ya wasanii ambao ataperform nao kwenye hili tamasha kubwa. Na of course kuna baadhi ya watu kwenye social media wameanza kumrequest Diamond Platnumz kwamba ajitahidi afanye namna apate kazi na kina Bruno Mars, John Legend, kina Damian Marley, kwa sababu hawa ni watu ambao watakutana nao kwenye stage moja. You already know mauaji ya Diamond Platnumz kwa stage, tunaamini watamuona tu cause performance za kwake Diamond Platnumz huwa sio za kitoto na always huwa zinakuwa za kitofauti sana na ambazo huacha historia kwetu kibongobongo na huendelea kumfanya Diamond Platnumz kuwa one of the talk kwa hapa mjini, na anaendelea kutufanya tuzidi kumpenda zaidi na zaidi. Of course, Diamond Platnumz pia ameweza kutusanua kuhusiana na hii issue ya yeye kuwa katika Essence Festival of Culture. Yes, na ameweza kuposti bango ambalo linajieleza katika ukurasa wake wa Instagram, na akaweza pia kuliandikia tu caption ambayo inasema Bongo Flava to the world. Of course, ni kitu kizuri kikubwa sana na ambacho pia kinaendelea kutufanya sisi tuamini kwamba kupitia hiki ambacho anakwenda kukifanya Diamond Platnumz ni dhahiri na wazi kwamba tutafika mbali sana sana tu. Mambo ni mazuri ambayo yanaendelea kuonekana kupitia mziki wa Diamond Platnumz, wanaendelea kumuona, wanaendelea kuhakikisha anazidi kutuwakilisha vizuri sana. Sisi tupo nyuma yake kumsapoti na kumpa kila anachokihitaji, hasa hasa kipindi hiki ambacho anaenda kutuwakilisha kimataifa zaidi. Tunatamani vitu vingi sana kutoka kwake Diamond Platnumz na tunaamini atatufanyia kitu kizuri kwa sababu hajawahi kutuangusha, hasa hasa linapokuja suala zima la mziki wa kizazi kipya. Yes, niwaambie tu ni siku chache tu zilizopita pia Diamond Platnumz aliweza kupata shavu kubwa la yeye kutajwa katika listi ama chati za Billboard, na ikawa ni headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuwa pia kwenye hizo chati na sifa kedekede akapewa, na ambazo pia ziliendelea kuwafanya watu wazungumze maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimsifu Diamond Platnumz kwa kuibadilisha Bongo Flava. Yes, tunafahamu wasanii wamepita wengi, lakini Diamond Platnumz amefanya vingi vikubwa na vya kitofauti sana kwenye game ya music, na hilo litabaki kuwa hivyo. Yes, We are here to support you Diamond Platnumz, keep making us proud. Tunaamini kile utakachokifanya kitaacha historia, cause always vitu ambavyo unavifanya Diamond Platnumz huwa vinaacha alama na vinakuwepo kwenye history ambazo anakuwa ameendelea kuzifanya. Na niwakumbushe tu Diamond Platnumz kwa mwaka huu wa 2020 alikuwa full booked before janga la corona halijaibuka na kufanya tua zake zigailishwe, na tua zote ambazo alikuwa amezipata kwa mwaka huu Diamond Platnumz zilikuwa ni za kimataifa, alikuwa full booked kimataifa. So unaweza kuona kwa namna gani Diamond Platnumz anazidi kukubalika na anaendelea kupendwa na mataifa na kutufanya sisi kama wabongo tuendelee kujivunia kuwa na Diamond Platnumz. Mimi naona niishie hapo tu. Usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Zeyla ndo langu jina. Mpaka wakati mwingine,